Kuolewa na shetani, toka! Ni nyinyi. Nifungulieni hapa niondoke.
Huo ubishi wako utakuponza. Na sasa naenda huko kuzunguka kwenye hiki kijiji, maana na mimi ni siri zangu. Nikirudi nakuja kuchukua jibu kwamba wewe unaenda kuolewa na kiongozi Makuka. Sawa?
Siwezi kuolewa. Siwezi kuolewa na Makuka.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Shetani wakubwa. Shetani wakubwa. Mwenyewe jamani. Anifungulia.
Upendo, amani vimepotea, vimetoweka, hakuna amani. Kuna vitu vilivyojificha.
Nisaidie! Nisaidieni jamani! Nisaidie! Nisaidieni! Nisaidieni! Kama kuna mtu anisaidie jamani! Nisaidie jamani, nisaidieni! Nisaidieni! Kaka, naomba unisaidie kaka. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie kakaangu. Naomba unisaidie. Naomba unifungue kakaangu. Kaka, naomba unisaidie. Kaka, naomba unifungue. Nisaidie nakuomba. Naomba unifungue. Kaka, naomba unitoe. Naomba unisaidie, naomba unisaidie kaka.
Nenda, ngoja wewe. Wewe dada. Ngoja. Usiogope. Mimi sio mtu mbaya kwako. Na ningekuwa na ubaya wote kwako, singekufungulia pale. Mbona unalia? Usilie dada yangu. Pole sana. Vipi? Kuna shida gani? Mbona nimekukuta umefungwa pale?
Mimi pale ananifunga ni mzee Makuka na kibaraka wake.
Makuka?
Ndiyo Makuka. Alafu sasa Makuka amemchukua mtoto wangu bila idhini yangu. Hapa nilipoenda kumfuata mwanangu, sijui kama yuko salama kweli.
Hapana. Usilie dada yangu, usilie. Na kuhusu swala la Makuka, usinifuatilie wewe. Acha mimi nikamfuatilie, maana mimi ndiye ninayemjua Makuka vizuri. Ukimfuatilia wewe atakupoteza mara moja. Na pia Makuka umemwachia mwanao.
Ndiyo, Makuka alimchukua tu mwanangu bila mmoja kunipa taarifa.
Sasa basi, acha mimi nifuatilie kwa haraka, maana nikichelewa tu utakuwa umempoteza mwanao. Usiende ukamfuatilie wewe, maana Makuka sio mtu mzuri katika hichi kijiji. Njoo ningoje hapa. Nisubiri hapa. Usije kuondoka sehemu yoyote. Acha mimi nikafuatilie. Alafu nikirudi nitakupa majibu. Hakikisha uondoke mpaka mimi narudi, sawa?
Kwenye kijiji basi kuamini mtu yoyote na siwezi kumwamini kaka. Acha niende nikafuatilie mwanangu. Sijakaa naweka na kumuita mzee Makuka huko. Hapana. Maana wote wanaonekana.
We dada! Hey! Nilimwambia ningoje pale, lakini hayupo. Itakuwa ameenda wapi? Isije ikawa mzee Makuka amekuja kumchukua. Ngoja nimwahi.
Amani vimepotea, vimetoweka, hakuna amani. Kuna vitu vilivyojificha.
Zinduna, Immobile,
Imobi,
huko unaelekea wapi?
naelekea nyumbani.
Sawa, ila kuna kitu nataka nikwambie.
Jambo gani?
Hiyo siri mnayoificha mimi naijua kwamba una mimba, ila endelea kuificha siri hivyo hivyo. Mimi pia ni mmojawapo katika kukulinda na hiyo mimba. Usijiulize sana nimejuaje, ila jua hivi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na pia usimwambie mtu yoyote kwamba una mimba, itakugharimu sana. Na katika wanawake wenye bahati katika hiki kijiji, wewe ni mmoja wapo. Pia kesho kutakuwa na sherehe katika hiki kijiji, nadhani unajua. Usikose kufika ili ujiunge na wenzako.
Sitokosa.
Sawa? Unaweza kaenda.
Siwezi amini. Amejuaje? Nilikuwa niwahi nikamwambie. Siamini lakini mama ataweza.
Ondoa shaka kiongozi, tuko pamoja. Bila shaka kiongozi Makuka. Tizama viuno nyigu kiongozi.
Kunguru,
Naam kiongozi Makuka.
shughuli imenoga.
Swala la sherehe linaenda vizuri, lakini mimi sijalizika kidogo. Ningependa wadada wacheze peke yao peke yao, mmoja mmoja. Napenda viuno nyigu kiongozi. Chezeni mmoja mmoja wadada.
Na hilo limepita, sijui kwa wapigaji.
Hakuna shida, hakuna shida.
Wachapta. Viuno nyigu kiongozi. Napenda mie.
Wana himaya wa Sotele, leo hapa kutakuwa na mapambano baada ya shughuli hii, na wapambanaji wetu ni Mareta na Kabata. Sasa jiandaeni kwa kuangalia mapambano haya.
Hakikisha ukimpata unamuumiza, nguvu zake zipo kwenye kipara. Sawa? Mng'ate.
Nawaomba mje mbele hapa, Kabata na Mareta. Kabla tujaanza mapambano, Kunguru, kuna lolote la kuongea?
Cha kuchangia kipo kiongozi. Ana mpambe. Mimi niwape usia tu kidogo.
Hakikisha unamng'ata kwenye kipara. Kipara ndio silaha yako.
We mpambe una? Haya. Mabondia, mimi niwapege tu usia kidogo, maana huu mpambano tunatafuta mshindi. Hamjaambiwa muuane hapa. Mcheze kwa amani ili mradi tumpate mbondia namba 1. Sawa sawa. Haya, pigeni magoti niwatambike kidogo, mizimu isiwapitie eh? Ilipala. Ngoja nikutambike mie. Hapo uko safi. Hakuna mzimu wowote utakao kupitia wewe. Hadi huyu sina nyama kaja kupigana kiongozi. Haya, ngoja nikutambike mie. Wako safi hao. Tayari mnaweza mkainuka.
Huyu binti yuko wapi? Nitaenda kumweleza nini mkuu? Hii haiwezekani. Ngoja niwahi niende nikamwambie mkuu.
Sasa wapambanaji, haya ni mapambano tu. Kinachotakiwa kupatikana mbabe katika himaya hii, na mjiandae kwa kuanza mapambano. Mapambano yaanze. Inawezekana vipi? Mapambano basi. Sitopenda kuyaona tena mapambano hapa, na sio kuyasimamisha tu mapambano, mnaweza wote mkatawanyika. Kuna taarifa mbaya imenifikia. Tawanyikeni,
Inawezekana vipi ili kiongozi?
mtapata taarifa. Na ninachowaomba muweze kutawanyika wote. Tawanyikeni, tawanyikeni wote.
We kiongozi kasema tawanyikeni.
Kunguru,
Naam kiongozi Makuka.
kuna taarifa mbaya imefika hapa.
Ni taarifa gani hiyo kiongozi?
Manu nilimtuma aende kumfuata yule mwanadada. Ameenda kule, ananiambia hajamkuta yule mwanadada.
Inawezekanaje hii kiongozi Makuka?
Mtu kuingia katika ule msitu na kumtoa yule mwanadada.
Kiongozi Makuka, ili swala tukilifumbia macho naona kama litatupanda kichwani. Inabidi haraka iwezekanavyo tulitafutie utafiti, ni kijana gani aliyesumbua, aliyepita katika anga zetu. Ataumia vibaya.
Na baada ya Sema haya, tuondoke.
Mama, shikamoo.
Wewe mgeni kijijini.
Samahani mama.
Sina samani.
Mimi nilikuwa naulizia kwa mzee Makuka. Naona huko nimezurura sijapaona. Nahisi kama nimepotea.
Nenda kutafuta nini kwa mzee Makuka? Eh? Nenda kutafuta nini kwa mzee Makuka mwanangu?
Mimi mama nina shida naye, tunaomba tu unielekeze niweze kufika nyumbani kwake mamangu.
Huyu mzee hatari kijijini kwetu hapa mwanangu. Eh?
Mama, naomba tu unielekeze.
Haya. Nenda na njia hii moja kwa moja utakuta kuna kilima, afu utashuka, utapandisha, utaona nyumba yake iko juu.
Haya mama, asante.
Mzee mtu peke yake mapolini. Anafanya nini jamani? Hebu nifunge kuni mimi. Mzigo wangu jamani. Mbona huyu binti hatari sana huku peke yake mapolini jamani.
Kunguru,
Naam kiongozi Makuka.
lililotokea kwenye shughuli kule limetutia aibu sana, na mpaka sasa najiuliza ni nani anayeweza kuingia katika himaya yetu na kufanya hivi alivyofanya.
Kiongozi Makuka, mimi mpaka sasa ili swala bado sijalipatia ufumbuzi na nipo mbioni kulifanyia kazi hili swala. Usiwe na wasiwasi.
Nahisi kijiji kimeshaanza kunisahau, nahisi ukali wangu umepungua. Huyu ni nani ambaye ameweza kuingia katika misitu tunayofanyia sisi kazi na kwenda kuchukua kitu ambacho tulichokeka sisi? Hizi ni dharau hizi, na hili ndio litakuwa fundisho kwa yoyote tutayemkamata aliyomsaidia yule mwanadada. Adhabu kali inabidi imfuate,
Napenda kuona mtu akiadhibiwa kiongozi.
na sio muda wa kuchelewesha tena huu. Inabidi upite kila sehemu ya Sotele kuweza kukagua huyu mwanadada yuko wapi,
Kiongozi Makuka, kitambo sana sijaona damu, natamani nione damu. Nitalifanyia kazi hili swala.
na pia wanakijiji wote waambie yoyote ataweza kumuona huyu mwanadada asiweze kumsaidia,
Hilo limefika kiongozi wangu Makuka, kwa heshima yako naenda zangu mie
na kuruhusu kwenda.
kunyea, naenda zangu
Nakutakia safari njema Kunguru.
Manu kunyea.
Hakika Manu huyu alodiriki kufanya jambo kama hili, tukija kumjua.
Upendo amani vimepotea, vimetoweka, hakuna amani. Kuna vitu vilivyojificha.
Yaani kutambua kama sisi ndio kama tutamkuta. Immobile.
Immobile.
Haya, huku unaenda wapi?
Nenda kwa kiongozi Makuka hapo mara moja.
Kuna shida?
Shida hivyo. Hivi mwenyewe mmefurahi kabisa pambano kwa Elisha.
Yaani kwanza ile siku. Watu ambao siku ya michezo yenyewe asubuhi ya pambano kufika kati pambano likaitishwa ndio kwa linaanza.
Kiongozi angetoa chakada hata dakika 15 angejua mimi ni nani.
Yaani maleta nyinyi, yaani maleta yanishangazaga.
Sio kukushangaza. Kijiji kizima cha Sotele kinajua mimi nani. Ningemuonesha mimi nani. Kamdomo kake ningekinyamaza.
Yaani ile siku ya pambano ile katika ile nilikuwa nimekilikwa siku nataka nione sasa wewe macho unajitamba. Kijiji chote cha Sotele hapa.
Mimi ndo mimi, mimi ndo mimi, siku yani wewe hata nakwambia ile shughuli nimecheza vitu hivyo nifanyaje?
Wewe usihofu. Hapa enda kwa kiongozi nikamwambie pambano nalihitaji kwa mara nyingine tena.
Atakubali kweli?
Atakubali tu.
Mali pambano siku pale ilikuwa sherehe nakwambia kubwa, nakwambia wachezaji, nakwambia siku watu walicheza, nakwambia kama siku ya mimi nilicheza kwamba ligi ya kati.
Ah, nilikuona.
Siku niliamini kwamba siku hii siku ya shughuli imefika nini ya kupigana pambano. Wenyewe tunashangilia. Mali kaja likakatishwa.
Niliumia sana.
Haya sawa, si acha tuende kwa kina Zinduna.
Sawa, hamna shida.
Haya poa, unaweza kwenda.
Poa.
Haya.
Secret Village.
Sekai. Ile siku ya shughuli ilikuwa wapi?
Ndugu yangu, niacheni kwanza.
Shughuli ilivyokuwa imenoga. Shughuli ilikuwa pambe, kulikuwa na wachezaji hatari.
Wewe ulikuwa wapi? Jamani, mitikasi tu ya maisha.
Shughuli mama imenoga. Wachezaji kama wote, ilinoga.
Haya sikuwepo, yamenipita. Kwanza ilikuwaje kwanza? Nasikia pia kulikuwa kuna wapiganaji.
Ukiachana na hayo, wapiganaji nako walikuwa pambe. Mara kidogo pambano likasitishwa.
Kisa hata tuelewi.
Watch it, duck.
Immobile.
Immobile. Wanakijiji wa himaya hii ya Sotele wazima
wazima.
Msiogope, mimi nilikuwa napita tu katika kijiji chetu cha Sotele, lakini katika pita pita zangu nimeagizwa na kiongozi Makuka kwamba niwafikishie ujumbe wanakijiji. Kuna binti ametoroka, hataki kufata matakwa ya kiongozi wetu Makuka. Na yeyote atakayemuona binti huyo ni marufuku kumsaidia. Endapo mtafanya huo ujinga, kitawakuta kitu kibaya. Kitawalamba. Mambo hayo hayajawahi kutokea yanayotaka kutokea sasa, endapo mtu atakiuka masharti ya kiongozi wetu. Muwe na wakati mwema. Kuiyeya.
Sekai kwa heri.
Ehe.
Sasa hivi.
He. Wewe ndo dada ambaye tumeambiwa ukikutana naye porini usimsaidie. Lisije likanikuta balaa.
Samahani, naomba unisaidie dadangu. Naomba unisaidie dadangu.
Naomba niache tena nisije.
Mimi mwanamke mwenzio dada, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie. Naomba unisaidie dadangu. Dada, naomba unisaidie mwenzio. Dada, mimi mwanamke mwenzio, naomba unionee huruma. Naomba unisaidie dada, naomba unisaidie. Dada, samahani, naomba unisaidie dada yangu, mimi mwanamke mwenzio.
Kwani imekuwaje kwanza? Kwa sababu tumepewa onyo. Sasa mimi nimeamua tu kukusikiliza. Ndio maana nikakutoa huko kote, tumekutana hapa Kilimani nikusikilize.
Dada yangu, mimi hapa nilipo nilitokea mjini. Nimekuja kumleta mtoto ambaye nilizaa na kijana mmoja anaitwa Isani. Na nimekuja nimefikia kwa Makuka. Lakini Makuka amemchukua mwanangu na mwenyewe alienda kunifungia huko porini, ila kuna mkaka tu amenisaidia, hata simfahamu. Sasa sijui mwanangu hata amempeleka wapi.
Hili swala la mtoto linanikumbusha mbali. Mimi mtoto wangu alichukuliwa akachomwa moto mbele ya macho yangu na shuhudia hivi.
Ni nani alifanya ukatili huu?
Makuka, kutokana na sheria za hapa kijijini zinavyosema.
Kwa hiyo mtoto wangu na mimi anaweza akawa hayupo hai.
Mimi sijasema hivyo, ila cha kukusaidia tu ni kushauri, msikilize Makuka anachokisema, kwa sababu ukisema eti uendelee kushindana naye hautaweza kitu chochote kile. Wewe mfuate Makuka, msikilize anachokuambia, kwa sababu ukiendelea kulandalanda kwenye kijiji hakuna mtu yoyote atakayeweza kukusaidia. Mimi mwenyewe nimekuta tu huku ili mradi nikusikilize, kwa sababu umeniomba sana nikusikilize. Kwa hiyo nakuomba uende kwa Makuka ukamsikilize kitu chochote kile anachokuambia.
Sawa dadangu, asante sana, nashukuru kwa ushauri wako.
Haya, ngoja mimi niondoke zangu tusije tukabambwa bure hapa na watu wa kijiji hiki.
Makuka, Makuka, nakuja ama zako ama zangu, lazima nimpate mtoto wangu na nitaukomesha ubabe wako kwenye hiki kijiji.
Upendo amani vimepotea, vimetoweka, hakuna amani. Kuna vitu vilivyojificha.
Manu,
Naam kiongozi.
hivi unaweza kuhisi ni nani ambaye ameweza kudiriki kuingia katika lile pori kumfungulia yule mwanadada?
Hilo kiongozi sijajua.
Na unahakikisha kabisa ulivyofika pale haukumkuta mtu?
Sikumkuta. Nilikuta kamba.
Hii imekaeje hii? Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Yaani tukija kumbaini mtu aliyofanya tukio hili, hakika watanijua Makuka ni nani.
Naomba unisamehe sana, naomba unisamehe Makuka. Naomba unisamehe, mimi sitarudia tena. Naomba unisamehe Makuka, naomba unisamehe sana. Nisamehe Makuka. Mimi niko tayari kwa chochote unachokitaka nitakifanya, hata kwa mke wako mimi nitakuwa tu mke wako Makuka. Naomba unisamehe sana.
Una bahati sana, manake lingekukuta jambo kubwa, na nilijua tu huwezi kutoka katika himaya hii mpaka mimi nikupe njia.
Niko tayari kufanya chochote unachokitaka, hata ukitaka mimi niwe mkeo niko tayari. Makuka, naomba unisamehe sana. Niko chini ya miguu yako. Makuka, naomba unisamehe.
Unafanya masiara sana katika kijiji changu.
Hapana Makuka, niko radhi kwa kila kitu unachokitaka. Niko tayari kwa mke wako Makuka. Niko tayari Makuka. Naomba unisamehe Makuka.
Una bahati sana, kabla lijatokea kubwa umeweza kurudi katika mji wangu.
Unisamehe.
Wewe ni lazima uje kuwa mke wangu, uje kuwa mlisi.
Unisamehe Makuka.
Umerudi tena eh? Manu, bila kuchelewesha, mpeleke ndani.
Naam kiongozi. Binti mzuri, twende ndani.
Mimi ndo Makuka, na hakuna mtu yoyote ataweza kutoka kwenye kijiji hichi bila kumpa maelekezo yangu. Na sasa na muda umefika wa kuweza kuwatambulisha wanakijiji kwamba yule mlimbwende ni anakuwa mke wangu. Mimi ndo Makuka. Wacha nitoke niende kwenye mambo yangu kwanza.
Upendo amani vimepotea, vimetoweka, hakuna amani. Kuna vitu vilivyojificha.
Cha Sotele sasa kimekuja kupata mlimbwende mzuri ambaye atakuja kuwa chini yangu, na nitatangaza tena shughuli kwa mara ya pili itayofanyika kwa bashasha na nderemo, na nikimtambulisha mlimbwende mzuri mikononi mwangu. Amerudi tena.
Mpenzi wangu,
Naam,
nimekuletea zawadi mpenzi wangu.
haya ndiyo niliyokuwa nayasubiri katika himaya yangu,
Usijali, nipo kwa ajili yako.
na himaya ya Sotele hakika imepata mlimbwende. Na himaya ya Sotele imepata mlinzi.
Makuka, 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 Makuka.
Kafanya nini?
Wewe mtoto wangu yuko wapi? Nataka uniambie sasa hivi mtoto wangu alipo, niambie mtoto wangu yuko wapi? Bila hivyo nitakumaliza kama nilivyomaliza kiongozi wako.
Nakwambia.
Niambie sasa hivi. Haraka niambie mtoto wangu alipo.
Nakwambia. Nakwambia legeza kidogo.
Niambie mtoto wangu yuko wapi?
Legeza kidogo nakwambia.
Nitakumaliza.
Ah, legeza kidogo nakwambia.
Niambie sasa hivi.
Yuko hebu kunguru.
Mimi kunguru simjui. Nataka unipeleke kwa kunguru sasa hivi.
Sawa, nakupeleka.
Haraka inuka.
Nakupeleka, legeza kidogo.
Inuka. Inuka.
Ah, ni huko. Oh, oh.
Kimya. Wapi kwa kunguru? Nionyeshe kwa kunguru.
Hapa kwa kunguru. Kwa kunguru.
Unaweza ukaenda. Kunguru. Kunguru.
Mm?
Odi.
Mm. Naam,
Odi kunguru.
nakuja mgeni. Ah, kumbe wewe.
Ni mimi.
Karibu.
Asante. Immobile.
Immobile. Ngoja niweke mlango vizuri joto.
Ah, asante. Kunguru, nimeagizwa na Makuka nije nikufuate, anakuita kule nyumbani kwake.
Ananiita kule kwake. Haya, ngoja mi nifunge mlango niweke mambo vizuri twende.
Ah, basi sasa haina shida.
Haya, usihofu, ngoja nifunge mlango vizuri.
Mwanangu, hatimaye nimekupata. Kimya. Ngoja tujiandae tuondoke. Hiki kijiji sio cha kuja tena. Tuondoke. Je, nikuandae.
Dada, samahani, samahani. Usifanye hivyo. Tunaweza tukaongea tu dada. Hatujaja kwa shari. Unaweza tu ukaweka gongo chini tukaongea.
Makuka akakutuma sio? Hajafa eh?
Hapana. Nilikuwa nakufuatilia tangu umetoka kwa kunguru. Na nilivyokuona umeingia hapa nikaona na mimi. Kwanza pole sana.
Asante sana.
Labda tu nikwambie kitu. Makuka na yule kunguru walikuwa ni tabia yao. Wanachukua watoto katika kijiji na anaenda kuwala nyama. Na huyu mwanao ilibaki kidogo tu aliwe nyama.
Lakini na wewe si ulikuwa ni mmoja wao?
Hapana. Kiongozi Makuka alikuwa ananitumia tu. Na pia yeye ndo aliondoa familia yangu katika kijiji. Na mpaka sasa sitambui iko wapi.
Pole sana.
Asante. Na huyu binti unayemuona hapa ni mjamzito katika kijiji. Na nimemfichia siri hii ili Makuka asitambue. Maana angetambua ingekuwa shida kwake na iko kitu kiumbe kilichokuwa tumboni.
Ni kweli dada, sikuona kule kichakani nitaka kujitoa uhai wangu kwa sababu ujauzito. Bila amani ningekuwa nishapoteza uhai.
Nakukumbuka vizuri sana.
Maana bila amani mimi tayari nishapoteza uhai.
Lakini niliyoyaona kwenye kijiji chenu nitaenda kusimulia mimi. Ila acha mimi niwahi. Mbaki salama.
Nakutakia safari njema.
Sawa, mbaki na amani kwenye kijiji chenu.
Sawa.